Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa mzozo kati ya Ukraine na Urusi katika habari za jioni. Leo hii mezani kwetu kuna habari kuu tatu ambazo zimetufikia. Habari ya kwanza ikiwa inasema Ukraine imewarudisha wanajeshi 45 wa kikosi cha ulinzi wa kimataifa na huduma ya walinzi wa mipaka ya majimbo pamoja na raia wawili waliotekwa na Urusi. Na habari ya pili ikiwa inamhusu Rais wa Ukraine Zelensky, yeye amewasili Bulgaria, atafanya mazungumzo na waziri mkuu, rais na maafisa wa serikali, wabunge na wanasiasa na kuzungumza na waandishi wa habari. Habari ya tatu ikiwa inasema Ukraine imerudisha nyumbani watoto wa Kiukraini, yanamaanisha hapa watoto raia wa Ukraine waliopelekwa Urusi kinyume cha sheria. Watoto wanafahamika kwa majina ya Renata wa miaka 6 na Varvara wa miaka 10. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kila siku tunaweka taarifa hizi, hivyo basi usisahau kusubscribe ili kuweza kuletewa notification pale tunapoweka taarifa mpya. Taarifa ya kwanza ikiwa inasema Ukraine imewarudisha wanajeshi 45 wa kikosi cha ulinzi wa kitaifa na huduma za walinzi wa mipaka ya majimbo pamoja na raia waliotekwa na Urusi. Miongoni mwao ni maafisa wawili, watu binafsi 41 na sergeant wa jeshi, mfanyakazi na mpiganaji wa ulinzi wa eneo la kutoka la Kherson. Kabla ya kukamatwa, askari walipigana huko Mariupol, Bakhmut na Zaporizhzhia na Kharkiv. Sasa taarifa hii habari inaelezea kwamba Ukraine imerudisha wanajeshi 45 wa kikosi cha ulinzi, yani hawa walikuwa ni mateka ambao walitekwa na Urusi. Inaaminika kwamba katika mzozo huu wa Ukraine na Urusi kuna baadhi ya raia na wanajeshi ambao wanatekwa na Urusi. Sasa siku ya leo Ukraine imefanikiwa kuwarudisha watu 45 ikiwa ni katikati yao ni kikosi cha ulinzi wa kitaifa na huduma ya walinzi wa mipaka ya majimbo pamoja na raia ambao walitekwa na Urusi. Taarifa ya pili ikiwa inasema Zelensky amewasili Bulgaria, atafanya mazungumzo na waziri mkuu, rais, maafisa wa serikali, wabunge na wanasiasa na kuzungumza na waandishi wa habari. Mada hizo zitajumuisha usaidizi wa ulinzi, ushirikiano wa Ukraine wa Euro-Atlantic, mkutano wa kilele cha NATO pamoja na dhamana ya usalama na utekelezaji wa mfumo wa amani. Kumekuwa na kilele cha NATO au kilele cha mkutano wa NATO. Hivyo basi Zelensky wa ziara yake hii ilikuwa ni kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa Bulgaria pamoja na kwenda kwenye mkutano wa kilele cha NATO, huku dhamira kuu ikiwa ni dhamana ya usalama na utekelezaji wa mfumo wa amani. Hapa mfumo wa amani unazungumzia kati ya wanachama wa NATO. Kumbuka hawa ni wapo against au wapo tofauti na Urusi. Sasa habari ya tatu ikiwa inasema leo Alhamisi Ukraine imewarudisha nyumbani watoto wa Kiukraini, yani raia wa Kiukraini au watoto waliozaliwa Ukraine waliopelekwa Urusi kinyume na sheria, au kwa kifupi ambao walitekwa. Watoto wanafahamika kwa majina ya Renata miaka 6 na Varvara miaka 10. Mama yao mganga wa kivita aliachiliwa kwa mabadilishano makubwa mnamo Oktoba 2022. Yeye na mumewe walisubiri kwa muda mrefu kurudi kwa watoto ambao walifukuzwa kinyume cha sheria na Urusi, ambayo pia ilikuwa ikijaribu kuficha utekaji nyara. Makao makuu ya uratibu wa matibabu ya wafungwa wa vita kwa makubaliano na kamishna wa Verkhovna Rada wa haki za binadamu na timu ya kisheria inafanya kazi juu ya kurudi kwa watoto wote wa Kiukraini. Viongozi wa Ukraine pia walisema Urusi itajibu kwa uhalifu huu. Yaani taarifa hii inaelezea kwamba Ukraine wenyewe wamefanikiwa kurudisha mateka au ambao walikuwa ni watoto wanaofahamika kwa majina hayo, wakiwa mmoja ni miaka 6 na mwingine miaka 10. Lakini pia wamesema kwamba Wapiganaji wa kivita iliachiliwa kwa makubaliano mnamo Oktoba 2020 kwamba walifukuzwa kinyume cha sheria ya Urusi ambayo pia ilikuwa ikijaribu kuficha utekaji nyara. Sasa makao makuu ya uratibu wa matibabu ya wafungwa kwa makubaliano ya kamishna wa haki za binadamu na timu ya kisheria inafanya kazi au inafanya mchakato wa kurudisha watoto wote wa Ukraine ambao walipelekwa Urusi kinyume na sheria au watoto wa Ukraine ambao walitekwa nyara na Urusi. Na pia taarifa ikasema kwamba viongozi wa Ukraine walisema Urusi itajibu kwa uhalifu huu, yani Ukraine italipiza kisasi kwa uhalifu huu. Na hizi ndio taarifa za habari ambazo zimetufikia mezani kwetu siku ya leo kwa nyakati hizi za jioni. Usisahau kusubscribe ili kuweza kuletewa notification pale tunapoweka taarifa mpya. Nipende kukumbusha kwamba taarifa hizi zinakujia majira ya asubuhi, jioni pamoja na usiku. Ili kuweza kuwa mwanachama wetu, hivyo basi napaswa uweze kusubscribe ili kuletewa notification pale tunapoweka video mpya. Pia wewe mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, usisahau kushare video hii pamoja na kucomment, kwani ukishare ndipo ambapo unazidi kutuongezea watazamaji na watembeleaji katika chaneli yetu.